Ninazungumza siku zote, kila kanisa unalokwenda lazima yakute makundi matatu. Kama hili kanisa halitakuwa na makundi matatu, basi liongezwe kwenye maajabu 7 ya dunia, iwe sasa ni maajabu ya 8. Kila kanisa unalokwenda lazima liwe na makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, na hili ndio linalotulazimisha tuanzishe semina kwenye ibada, ni la watu wenye allergy na mambo ya kiroho. Wana allergy na semina za kiroho na mikutano ya kiroho na maombi ya kiroho, wana allergy nayo. Yaani hata hivi hapa nimesimama, wananiombea nimalize haraka. Sema tu bahati mbaya leo sina haraka, na mchungaji ameniambia piga mpaka saa 5 na asiinuke mtu hapa, kwa sababu kikawaida kwenye ibada tunatakiwa tufundishe dakika 20, 15, 30. Lakini sasa kwa ajili ya hawa wenye allergy, maana jioni hawaji, na mimi nitakaa wiki zima hili hapa na kula sadaka zao, sijafunga na kula, na silali kwenye mtaro, nalala kwenye hoteli, na sio hoteli ya hovyo hovyo, nzuri. Maana tukiwa kijijini ndo tunalalia mbavu za mbwa kwenye majani ya migomba, sijua. Nikiwa da na uambia mwili wangu umefika na wewe sasa pumzika kidogo. Kwa hiyo nitakula vizuri, matembele labda kawe kamboga ka pembeni. Kwa hiyo nitakula vizuri, nitalala vizuri kwa sadaka zao. Alafu ndo niwahubirie dakika 15, si uwizi nao. Huu nao utakuwa ufisadi. Huwezi kula vitu vya watu alafu unawahubiria dakika 15. Kwa ajili ya hao ndio watakao nilazimisha angalau nihubiri kutoka sasa saa 5 net nimalize, niwe nimeitendea haki sadaka yao. Kwa sababu najua kwenye semina hawafiki hawa wenye allergy. Sio kwamba wameisusa semina, sio kwamba hawaitaki, wasinge, kama wangekuwa hawaitaki si wasingechangia. Mbona wamechangia? Wanaitaka sana, ila tatizo kwa sababu wana nini? Allergy. Siku wakipona watahudhuria semina, watahudhuria maombi, watahudhuria vitu vya kiroho. Lakini sasa kwa sababu ya ugonjwa wa allergy na mambo ya kiroho, hili ni kundi la ngapi?